Yes, ukilitaja jina la Lionel Messi La Pulga ni jina ambalo limekuwa kubwa sana katika soka la dunia. Ameonyesha kila ambacho ni bora kipindi ambapo anacheza na klabu ya FC Barcelona, lakini pia timu yake ya taifa Argentina, akipata taji pia la kombe la dunia msimu uliopita, mashindano yaliyopita, akifanya hivyo pale Qatar na kuiongoza timu yake kupata mataji. Taarifa zimekuwa nyingi sana kuhusiana na Lionel Messi La Pulga na hatima yake ndani ya kikosi cha PSG ambacho alijiunga nacho mara baada ya ukata ndani ya kikosi cha FC Barcelona. Wengi wanasema kwamba muda wake wa kuondoka umewadia. Karibu sana, mimi naitwa Nahodha Mstaarabu Panakodimba Jacob Mlai. Like, comment, share na ndugu jamaa na marafiki, lakini pia subscribe channel yetu ya VOT Media ili endelee kuzipata taarifa zetu kwa uzuri kabisa na kila kitu naamini kwamba kitakuwa safi. Klabu ya FC Barcelona kwanza, kuhusiana na Lionel Messi La Pulga, walipitisha adhabu. Hii ni mara baada ya Lionel Messi La Pulga kuondoka Paris pale na kwenda Saudi Arabia bila kupata ruhusa kutoka ndani ya klabu ya PSG, klabu ya Paris Saint-Germain. Sasa adhabu ya wiki mbili bila malipo ambayo inaambatana na yeye kutokufanya mazoezi, lakini pia hatakuwa na mechi ya kucheza, hakutokuwa na mshahara. Ni adhabu ambayo alipewa Lionel Messi La Pulga. Alienda kwenye taifa hilo la Saudi Arabia katika masuala yake ya kusaini dili tu za biashara ambazo kimsingi alikuwa anazifanya pale Saudi Arabia. Lakini mwisho wa siku PSG wakaja na kauli kwamba atakuwa nje kwa wiki mbili bila malipo yoyote, kwa maana atakatwa mshahara wa wiki mbili kutokana na kile ambacho alikifanya kuondoka bila kupata ruhusa. Mambo mengi yamekuwa yakiendelea. Mashabiki wa kikosi cha PSG wameonekana mara kadhaa pia wakipinga kuendelea kuwepo kwa Lionel Messi La Pulga. Jana tu nikudokeze ni kwamba mashabiki walifika mpaka nyumbani kwa wachezaji hawa. Walifika nyumbani kwa Neymar Junior dos Santos da Silva, na kundi hilo la mashabiki lilikuwa nje ya nyumba ya Neymar likiimba kwa sauti wakitaka nyota huyo aondoke ndani ya klabu hiyo. Lakini pia kundi lingine pia lilikuwa linamtaka Messi aondoke ndani ya klabu hiyo. Ni kama mashabiki wa PSG hawaoni mabadiliko yoyote. Walitegemea kuwepo kwa Messi, inawezekana wakapata taji la ligi ya mabingwa barani Ulaya, lakini imekuwa ndivyo sivyo, hawajapata taji la ligi ya mabingwa barani Ulaya. Kwa hiyo kidogo imekuwa ikiwasumbua kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo mashabiki wamekata tamaa bana na uwepo wa nyota hawa. Taarifa zinaeleza kwamba huu utakuwa ni msimu wa mwisho wa Lionel Messi La Pulga ndani ya kikosi cha PSG, na msimu utakapomalizika ataondoka ndani ya kikosi hicho. Mazungumzo yamefanyika kati ya Jorge ambaye ni baba mzazi wa Lionel Messi La Pulga, ambaye kimsingi ndo wakala wake, yeye ndo anayesikiliza ofa pia za mtoto wake, na inaelezwa kwamba amefikia makubaliano kwamba msimu utakapomalizika Lionel Messi La Pulga ataondoka ndani ya kikosi cha PSG. Maswali yamekuwa mengi sana. Maswali yamekuwa mengi sana sana sana. Je, Lionel Messi La Pulga ataelekea Saudi Arabia kumfuata Cristiano Ronaldo Aveiro, ama Lionel Messi La Pulga atarejea ndani ya kikosi chake cha FC Barcelona? Sasa maswali yanakuwa magumu kutokana na uhalisia. FC Barcelona hivi sasa hawana uchumi mzuri, hawako vizuri kiuchumi. Itakuwa ngumu kumsajili nyota kama Lionel Messi La Pulga. Messi anaipenda Barcelona, Barcelona anampenda Messi, lakini ndio hivyo sasa, hakuna kiasi cha fedha cha kutosha. Uchumi wa Barcelona haujaiva kiasi kwamba wanaweza kumsajili Lionel Messi La Pulga. Ripoti kutoka Saudi Arabia zinaripoti ya kwamba uongozi wa serikali ama serikali ya Saudi Arabia inamshawishi Lionel Messi La Pulga aende kujiunga na kikosi cha pale Al Hilal cha Sudan, kwenda kujiunga na ligi ya Al Hilal ya Saudi Arabia, so Sudan, Saudi Arabia, kwenda kujiunga na ligi ya Saudi Arabia ili kuweza kuibrand ligi yao. Kiasi cha fedha ambacho anapewa Saudi Arabia ni kikubwa, ambacho kimsingi hawezi kukipata kwenye klabu nyingine ambazo zipo kwenye soka la ushindani. Wanampa kiasi cha dola milioni 400 ili aende kujiunga na kikosi cha Al Hilal ama kwenda kujiunga na ligi ya pale Saudi Arabia. Atapewa kiasi hiko cha Dola milioni 400. Kumbuka wakati Ronaldo anajiunga na Al Nassr ya pale Saudia alipata kiasi cha fedha cha kama dola milioni 175 hivi. Kwa hiyo ni kama analipwa mara tatu zaidi ya kile ambacho atalipwa nyota, namzungumzia Cristiano Ronaldo. Ni ushawishi ambao umekuwa ukiendelea hapa na pale, na taarifa zinaeleza kwamba inawezekana mambo yakawa hivyo na atakwenda kujiunga na ligi ya Saudi Arabia. Watu wamekuwa na maswali mengi pia, inawezekana kama Messi anatoka kwenye soka la ushindani na kuelekea Saudi Arabia, ni kama vile amekubali soka lake limeisha, kama ilivyokuwa kwa Ronaldo. Na zama za Messi, zama za Ronaldo zitamalizika, tutatengeneza zama zingine za kina Haaland, za kina Marcus Rashford, zama za kina Jude Bellingham ndani ya kikosi cha Dortmund, zama za nyota wengine ambao wanakuja vizuri kina Martin Odegaard na wengine. Tusubiri tuone kile ambacho kitafanyika. Lakini taarifa Lionel Messi la Pulga nimekupenyezea. Like, comment, share na ndugu jamaa na marafiki, lakini pia subscribe channel yetu ya VOT Media. Mimi naitwa Nahodha Mstaarabu Jacob Mlai. Hii ni VOT Media. Tumechangamka. Chao.